Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Barabara ya Mbulu Haydom hadi Singida yenye urefu wa kilomita 160.5 inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Barabara hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili za Mbulu Haydom urefu wa kilomita 70.5 na Haydom Singida urefu wa kilomita 90. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili ya Mbulu Haydom imetangazwa kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kuanza kilomita 25 na sehemu zingine zilizobaki zitaendelea kuongezwa wakati sehemu ya kwanza ya kilomita 25 ikiendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu iliyobaki ya Haydom Singida ipo katika hatua ya manunuzi ili kumpata mhandisi mshauri atakayefanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kabla ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ndio lile barabara ambayo nitaka kuruka somersault humu ndani. Kwanza nishukuru serikali kwa kutangaza hizi kilomita 25. Kwa kuwa kwenye bajeti ya serikali ziko kilomita 50. Je, lini unatangaza tena sloti iliyobaki ya kilomita 25? Na kwa kuwa umesema barabara hii ina kilomita 70, je, kilomita 25 20 zinazobaki point 5 utatangaza lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru kwanza leo hajataka kuruka sarakasi, na kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri wakati wa bajeti kwamba barabara hizi zitatangazwa, ni kweli zimetangazwa na hizo kilomita 25 zinaanza kujengwa kwa maana ya bajeti ya mwaka huu. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika bajeti ya mwaka tutakaoanza Julai pia kuna fedha imetengwa. Kwa hiyo tutaendelea na ujenzi kadri fedha itakazopatikana, lakini kwenye bajeti pia tumetenga. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kadri fedha itakapopatikana kilomita zote na barabara yote hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Sibiti hadi Haydom kwa kiwango cha lami kwa sababu tayari ipo kwenye budget? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyouliza Mheshimiwa Flatei ndio mwendelezo wa barabara kutoka Haydom kwenda daraja.